Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala leo tuko katika kipindi chetu cha mwisho. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie, atupe mwisho mwema na iwe ni sababu ya kutupa tauba kabla almamat. Leo tutazungumzia sehemu kubwa ambayo Ibn Qayyim katika kitabu cha Madarij Salikin anapozungumzia tauba. Sema fa idhan at-tauba hiya haqiqatu dini al-Islam. Tauba ndiyo hakika ya dini ya Uislamu. Ukitaka uhakika wa Uislamu basi uishi na tauba. Wadinu kullu dakhilu fi musama at-tauba. Dini yote ya Uislamu inaingia katika jina la tauba. Wa bihadha istahaqa at-taib an yakuna habib Allah. Kwa hivyo basi amestahiki mwenye kutubia aambiwe kwamba ni kipenzi cha Allah. Fa inna Allah yuhibbu tawwabin, hakika Allah anawapenda wenye kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda ambao wenye kujitakasa. Wa inna ma yuhibbu Allahu man fa'ala ma amara bihi, na hakika Allah anampenda yule ambaye anafanya yale ambayo amemwamrisha, wataraka ma naha anhu, na kuacha yale ambayo amemkataza. Fa idhan at-tauba hiya ar-rujuu amma yakrahu Allahu dhahiran wa batina. Kwa maana hiyo basi tauba ni kurudi na kuyaacha yale ambayo anayochukia Mwenyezi Mungu, dhahiran, yani katika muonekano, wa batina, na hata kujificha. Ila ma yuhibbuhu dhahiran wa batina, kuyaelekea yale anayoyapenda katika muonekano na kujificha. Wayadkhulu fi musamma al-islam wal-iman, hiyo tauba pia inaingia ndani yake Uislamu na iman wal ihsan. Ukiangalia hasa, wa aktharu nnas la yaarifuna qadra tauba, watu wengi sana hawajui heshima na cheo cha tauba, wala haqiqataha, fadla an qiyami biha amalan wa ilman wa amala. Asema hawajui hakika ya tauba. Hakika ya tauba sio kielimu tu, hata kuifanyia kazi, wala hala. Walaula anna tauba ismu jami'un li shara'i al-islam, lau kama ingekuwa tauba sio jina lenye kukusanya sheria yote ya Uislamu wa haqaiq al-iman, lam yakun ar-rabb ta'ala yafrahu bi taubati abdihi dhalik. Lau kama ingekuwa tauba haijakusanya mambo mengi ambayo ndiyo Uislamu, isingepatikana ile furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake akitubia. Dhalika alfarhu alazim, ile furaha kubwa. Fajamiu ma yatakallam fihi an-nas min al-maqamati wal ahwal huwa tafasilu tauba wa athariha. Asema yote watu wanayozungumza, sijui yaqini vitu gani hivi, hayo yote asema ni tafasilu tauba, ni katika vigawanyo vya tauba wa athariha, na athari zake. Hivyo basi katika sehemu kubwa ambayo mwanadamu atakiwa inayo ni kuweza kujua kwamba tauba ina nafasi kubwa sana katika maisha yake. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimani wa karami yajalana min at-taibin. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wenye kutubia. Mwenyezi Mungu atakabali matendo yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amalana kullu khalisan liwajhi al-karim. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie yale tunafanya ni sababu ya Allah kutupa siha njema. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tunayafanya iwe ni sababu ya kwenda kuyakuta katika mizani ya mema yetu na kuwa ni sababu ya kupata radhi zake. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa barakatuh.